Assalamu warahmatullahi taala barakatuh. Mpendwa mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha, ikiwa leo ni siku njema, afya ikiwa imetawala, shukrani zote za Mwenyezi Mungu. Ni kukaribisha katika mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanayofanyika hapa msikiti wa Mtoro, ikiwa leo ni tarehe 25 mwezi wa 11 2020. Takriban siku 36 zimebaki tumalize mwaka wa 2020 tuingie na 21. Nyuma ya kamera yuko Abedi Mbonda, mimi ni Sheikh Mungia, nitakujuza hatua kwa hatua mazazi haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyuma yangu ni msikiti wa Mtoro uliopo mtaa wa Mahiwa na Sigua. Tutaanza maandamano ya eneo hili kupita baadhi ya mitaa ya katikati ya jiji la Dar es Salaam, mwisho tutarudi hapa, na yote haya nitakuletea hatua kwa hatua nini ambacho tunakifanya tuko katika maandamano ya Dhafa huko njiani. Nirudie kukwambia, endelea kufuatilia Masjid Mtoro Online TV, subscribe ili uweze kuyapata haya. Twende.
Bwana Mtume Bwana, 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 Bwana Mtume Bwana. Muhammad.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, kama hivyo ambavyo unaona, hawa ni vijana wa madarasa kutoka maeneo tofauti tofauti. Tukitokea mtaa wa Mahiwa na Zigua ulipo msikiti wa Mtoro, tumeingia barabara ya Livingstone, Uhuru, Bibi Titi, tumerudi tena barabara ya Uhuru, sasa tunaelekea Morogoro Road. Na hawa vijana kama hivyo ambavyo unaendelea kuwaona wakiwa wanaendelea kupiga dufu kwa umahiri wa hali ya juu zaidi. Leo tuna magari haya madogo ambayo amefunga spika wanafunzi hawa. Tuna magari zaidi ya 12 siku ya leo. Nikujuza tu kukwambia kwamba haya ni mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yote haya unayapata hatua kwa hatua kupitia online yako bora kabisa, Masjid Mtoro Online TV. Huu ni msikiti wa Manyema kama hivyo ambavyo unauona mtazamaji, na ndio tuko maeneo haya ya msikiti huu wa Manyema. Mbele kabisa wanafunzi hawa wakiwa wametoka maeneo tofauti tofauti, kwa namna ya kipekee wanapiga zile dufu nzuri kwa mtindo ulio bora, mtindo ambao unatakiwa, sio dufu moto, hizi ni dufu baridi. Mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, tukiwa bado tuko maeneo haya ya katikati ya jiji la Dar es Salaam. Nyuma yangu mashehe kama hivyo ambavyo unawaona, mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Abasia, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kwanza hongera sana.
Asante sana sana.
Nini siri ya kufanikiwa kwenu?
Ni mashirikiano na nia zetu safi za kumpenda kweli Mtume. Hatufanyi cheating na Mtume Muhammad. Tuna mapenzi naye kidhati, basi kila kitu Mwenyezi Mungu anakinyoosha inshallah.
Nini wito wako kwa Waislamu?
Waislamu kwamba wajitokeze kumshughulikia Mtume Muhammad, ndio baraka yetu, ndio mwongozo wetu, na kuonesha mapenzi ya Mtume sio tu kwa siri, kwa dhahiri namna hii. Ipo kwa siri, mapenzi ya siri yapo, na dhahiri kama unavyompenda mkeo, unamuonesha mapenzi ya siri na dhahiri. Dhahiri utamnunulia vitu, utampeleka outing. Kwa nini Mtume Muhammad tusimfanyie hivyo?
Ikiwa jioni hivi, usiku itakuwaje?
Itakuwa mambo makubwa, na wageni kutoka mikoa 24 na mashehe mbalimbali watamiminika hapa leo kwa ajili ya kumsifu Mtume Muhammad.
Wageni watatoka mikoa 24 au wametoka mikoa 24. Ni mikoa michache tu ambao hawakuhudhuria kufika mazazi haya. Ni mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yote unayapata haya kupitia Masjid Mtoro Online TV. Labda Sheikh, salamu alaikum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Hapa moja kwa moja Masjid Mtoro Online TV tunaongea na wewe. Jina lako na unatokea wapi?
Naitwa Hassan Abubakar kutoka hapa Kariakoo.
Unaonaje mazazi haya Mtume kwa mwaka 1442?
Wallahi hayana mfano, kila siku yanaongezeka, baada ya kupungua yanaongezeka. Ni kwa sira yote kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Leo tuna gari hizi za matangazo takriban 12 tofauti na mwaka jana. Unadhani nini siri ya kufanikiwa msikiti wa Mtoro?
Wallahi hii ni nuru ya Mtume, huwezi kuizuia kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshaitangulia la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, basi itabakia kuwa ni hivyo hivyo tu.
Hakika nuru ya Mtume haibadilishwi, na ndio maana unaona Waislamu wote sura zao zina tabasamu kubwa kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Haya ni mazazi ya Mtume. Tumebakisha takriban siku 36 tumalize mwaka, lakini tuko 1442 Hijiria. Hatua kwa hatua. Mimi ni Sheikh Mungia wa Masjid Mtoro Online TV. Masjid Mtoro Online TV, mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1442 Hijiria, mwaka wa Kiislamu, tukiwa tumetoka msikiti wa Mtoro uliopo mtaa wa Zigua na Mahiwa, tumeingia barabara Livingstone, Uhuru, tumezunguka Bibi Titi, Lumumba, lakini sasa tuko tena Livingstone tukiwa tunarejea pale. Hawa ni viongozi wa msikiti wa Mtoro kama hivi ambavyo unaona. Labda nikianza kwako Sheikh, jina lako na nafasi yako.
Maulidi Omari. Maulidi Omari.
Tunaona kama mmefanikiwa sana mwaka huu. Nini siri ya kufanikiwa?
Barabara ni asili, sisi tuna asili ya shughuli hii. Maanake sio ibada na asili. Tumekulia msikitini, maisha yetu msikitini, tumeona wazee walikuwa wanafanya nini na sisi tuko tunajitolea kwa moyo wetu mmoja, hatuna unafiki katika swala hili.
Hapa itawachanganya kidogo unaposema asili, sio ibada, ni asili.
Asili yani pamoja na ibada na asili vile vile.
Ni vipi?
Yani asili ni ile jambo lilokuwa nalo, asili ya shughuli.
Asili ya shughuli.
Kwa hiyo mimi popote unaponipeleka katika swala la Maulidi na Dhafa nalifahamu vizuri.
Okay.
Nikifika mahala nitaambia huyo mpeni kazi fulani. Sio mtu wa kuokotwa okotwa. Kwa hiyo mimi sina tatizo nalo hili.
Nikushukuru.
Amina.
Mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia pembeni yake nikimuona muumini mwingine naye ni muumini, atataja tu jina lake na nafasi yake. Labda Sheikh, kwanza asalamu alaykum na hongereni sana kufanikiwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina lako na nafasi yako pale Mtoro.
Naitwa Bwana Nasor Salim, ni mtumishi msikiti wa Mtoro hapa.
Una mwaka huu tunaona utofauti kidogo na mwaka jana, hata gari za matangazo zipo zaidi ya 12 tofauti na mwaka jana. Nini siri ya kufanikiwa huku?
Kujipanga na uongozi mzuri, tunashukuru mashallah, mwaka huu tumejipanga vizuri, maelekezo yalikuwa mazuri na tokea mwanzo mipango ilikuwa mizuri.
Nini wito wako kwa Waislamu?
Wito wangu tusherehekee kwa sababu haya mazazi ya Mtume yanaleta athari kwa watu hata wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo tusherehekee na tufurahi na tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, kama hivi ambavyo unaona nyuma kabisa ni watu wakiwa wako katika maandamano haya Zafa, barabara hii ya Livingstone kuelekea ulipo msikiti wa Mtoro, mtaa wa Mahiwa na Zigua, katika mazazi haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni Masjid Mtoro Online TV. Mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha zafa hii kwa awamu ya kwanza. Ikumbuke kwamba mara tu baada ya kumalizika zafa hii tutakuwa na awamu ya pili ambapo ni maulidi. Sasa mara tu baada ya swala ya Ishai tutaendelea na maulidi ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii awamu ya kwanza tunamaliza. Nikushukuru, na jasho ndo hili likiwa linatutoka kwa sababu tumetoka mbali sana na sasa ndo tunahitimisha. Basi nikushukuru sana kuungana nasi Masjid Mtoro Online TV. Mimi ni Sheikh Mungia, awamu ya kwanza. Awamu ya pili bado tupo tena. Ahsantum, endelea kufuatilia Masjid Mtoro Online TV. Subscribe ili uweze kuyapata haya. Asante.